Bana, sisi daily daily tunakuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho masikio yako na macho yako yanakuwa yanatamani kukiona na kukisikia, hususan kwenye kiwanda kizima cha burudani. For 2 days ama 3 days tumekuwa tukiona baadhi ya status nyingi sana kwenye mitandao kama Instagram. Kuna clip ya mshikaji ambaye inatembea ikiwa anaimba ni aje boss. Hauna buku hapo. Vitu kama hivyo. Bana. Mimi naitwa Saleh Classic, hii ni Bona TV, tuko na mshikaji leo. Vitu vingi vinavyomhusu yeye, ngoma zake, idea ile pale, vitu vile vingi sana ataongea kuhusiana na yeye. Chill nasi, ni aje?
Vipi boss?
Uko poa?
NIAJE MSHUA? Hauna buku hapo?
Sina.
Jero je?
Jero pia sina.
200 je?
Mbili ipo.
Matango matango eh. Matango matango linyanya. Niambie Rasta.
Fresh mwanangu. Bana, kuna mtu anakuangalia sasa. Kabla hatujafika mbali na vitu kama hivyo, kwanza ungejielezea labda anamwangalia nani? Yaani kiufupi jielezea na ambavyo unaweza kujiona wewe, unaweza kujielezea mtu akakuelewa.
Mimi naitwa Director Shaibu. Ni director wa Bongo Hoods Film. Ni msanii kwa muda mrefu, sema saizi nahisi ndo Mungu ka blaze. Vitu vinaonekana na nawaomba sana mzidi kuangalia na mtajua kwa nini nafanya katika kazi zangu.
Okay, umesema ni msanii wa muda mrefu, labda takriban miaka mingapi sasa hivi upo kwenye game?
Mpaka saizi na miaka inaenda 23.
Labda ndani ya miaka 23, ngoma gani ambayo ulifanya labda then ikakutambulisha kidogo hata kwa udogo, at least hata watu watatu wanne wakakufahamu?
Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Changamka, kuna Maneno Maneno, na kuna Chemsha Ubongo, na kuna Soma, na kuna Kanyaga.
Okay, Kanyaga somo. Labda kuna hizo katika ngoma zako hizo kuna moja ambayo umemshirikisha msanii yoyote ambaye ana jina zaidi?
Yes. Kama wimbo wa Maneno Maneno, Maneno Maneno nimemshirikisha Halis Kela. Yeah, na kuna wimbo bado sijauachia, nimefanya na Bella 9 upo. Yeah, man.
Bana, katika miaka hiyo 23 hustling za muziki, changamoto, vikwazo, vitu ambavyo umekutana navyo ambavyo vimekupa hope ya kuweza kuendelea hadi leo, labda ni nini na nini na nini?
Naamini nilichokuwa nacho na naamini na sababu kuwepo duniani na nashukuru kwamba nipo Tanzania, kuna sehemu ambayo ya vipaji vikubwa na saizi inaonekana.
Labda bana, wewe ni mtu wa wapi? Labda nje ya Tanzania au Tanzania hapa hapa mkoa gani?
Yeah, mimi ni Mhehe, upande wa baba, na upande wa mama ni Mnyamwezi, ni mtu hapa hapa. Natokea Mwanza, ndo mama yangu anapokaa. Na saizi niko Dar es Salaam, mimi kama mimi nikitafuta maisha. Yes.
Bana, story imekuwa kubwa sana. Ni aje mshua au na buku hapo? Hebu ningetaka kufahamu mazingira kabla ya kurekodi kile clip. Yaani nini kilikujia first?
Katika mimi nimepitia maisha kama hayo. Ni maisha ambayo ukiangalia ni reality na ni muda saizi umefika mpaka kuzungumza hichi kitu na kusema okay, huu ni muda wa hichi kitu kufanyaje, kwenda kwa watu wakisikilize. Yes. Kwa idea ilikuwepo na sema unapokuwa na subira utapata kitu kingine zaidi. So kuna vitu vingine pia vikaongezeka ndani ya mwaka huu, thanks God. Na nashukuru Watanzania wamekielewa.
Wakati una rekodi clip, ile ni ngoma yako ambayo tayari ulishaiandika ukaamua kurekodi, au ulikuwa tu unarekodi tu maneno baada ya kuona amekuwa ukaamua kuandika ngoma?
Kusema kweli idea ilikuwepo, lakini ilikuwa bado haijapata kuendelea katika muda unaotaka kusema. Idea ilikuwepo na nikasema huu ni muda, kwa sababu hiyo beat mimi ninayoisikiza nimetengeneza Tidi katengeneza 2014. Lakini kama ulivyosema, ukivuta subira utajua nini kinachotaka kuendelea baadaye.
Sasa hivi ngoma tayari umeshaandika.
Ngoma imeshatoka muda mrefu na ipo YouTube sasa hizi watu wana bang sana mazi.
Kwa hiyo baada ya kuona matokeo ya clip ile ulichukua siku ngapi ukaamua kuandika ngoma, ngoma ikaisha na ikakaa YouTube?
Before that ni 2 days. Ngoma nilikuwa nishaiandika, lakini sasa kurekodi ndio nilikuwa bado. I was, okay, let me try this. Nipeleke huu ujumbe niusikie wataupokeaje.
Nitapopokea mimi nitaendelea, kwa sababu napenda kila siku niwaoneshe kitu watu ninachokifanya, kwamba vipi hichi kitu mnapenda nikiendelee au mtakichukulia poa. So nilifanya vile kwa sababu nilikuwa na hiyo idea na nikasema huu ndo muda, acha nikifanye hichi kitu.
Bana, kwa mara ya kwanza labda ulishtuka wapi kuona ile clip yako imesambaa sana, au kuna mtu alikupigia simu akakupa story ama ni aje?
Niliposhtuka mimi nilitoka home. Baada ya kukipost kile nilikaa 2 days sijaingia mtandaoni. Siku hiyo natoka home asubuhi kama kawaida yangu napilika, naona kila napopita sign zangu zile zikawa zinaongea, ambazo sign nilizokuwa naziongea zile nilizopost kwenye Instagram na status yangu. Mshua, hauna buku hapo? What? Mshua, hauna buku hapo? Hey, hichi kitu mbona? Unajua zile kwamba utashtuka. Afu watu wakawa na tension sana. Eh bana, umepostiwa huku, umepostiwa huku. Wow. Kwamba wifi pale, nikarudi tena kwenye mtandao nikaangalia, nikasema wow, thanks God. Mpaka leo kitu kama hicho.
Katika simu gani ama story gani ambayo imekufariji katika harakati za kupostiwa clip yako? Labda kuna yani ni nani labda alikuzidisha kukupa hope zaidi ya kutaka kufanya kazi zaidi baada ya kupostiwa hii clip? Labda kuna mtu alikupa maneno ambayo uliona yes kwa ajili ya clip ambayo umeipost.
Nilipata message nyingi sana, na baada ya kupata zile message zilizokuwa zikiuliza huyu ni nani, hii ngoma ni kali sana na itatusua, lazima imtoe. Amos, siwajui hata ni nani, lakini aliyenitumia ni rafiki yangu anaitwa Texana. Texana ni rafiki yangu ambaye niko naye Bongo Hoods, tunafanya naye film. Ni mtu ambaye anapenda sana kunipa habari zangu anazosikia. Director, kuna hiki na hiki nje umekisikia? Yaani atachokisikia nje lazima ataniambia. So ni mtu ambaye ananitag anything.
Labda tokea clip itoke, haujapata simu za wasanii kutaka kufanya ngoma na wewe?
Oh man, thanks God. Now, yeah man, ni wengi na nashukuru wame appreciate. Wame appreciate kazi yangu, na walikuwa na appreciate tangia muda, lakini saizi nahisi wamenipa heko zaidi. Yeah man.
Tupe kionjo bwana cha clip ya WhatsApp kama ilivyo sasa, nakuachia.
Vipi boss? Ni aje mshua? Hauna buku hapo? Vipi boss? Ni aje mshua? Hauna buku hapo? Sina. Jero je? 200 je? Matango matango eh. Matango matango linyanya linyanya.
Hatari sana. Bana, video lini kichupa?
Wananchi wategemee mwezi wa 3, tuombe nguvu na pumzi, wataipata soon. Yeah. Waendelee kuangalia mambo mengine wakati wanaburudika na music, wakimaliza buku wanaweza kaingia Bongo Hoods wakaendelea kuangalia movie huku wakisubiria video ya buku ikija.
Kitu chochote ambacho unatamani kuongea na mashabiki wa mziki, wadau Tanzania, lakini pia mafans wako ambao walikuwa wanakufuatilia tokea unaanza hadi sasa.
Rudia tena, samahani.
Kitu chochote ambacho unatamani kushare na mashabiki zako wa Tanzania na watu ambao wanakuangalia sasa hivi, chochote kile.
Yes. Yeah. Kama mmeniamini, endeleeni kuniamini na mnisupport na tufikishe muziki na film tunapotakiwa kufika. Genius. Yeah, man.
Bana, nafasi kama hii ambayo mtu anatoka, watu wengi wanapenda kuitumia, labda muda uwapa au ndo wa kukamata mademu, muda uwapa au wa kulabata kuonekana. Labda kwako wewe hii nafasi unataka kuitumia kama vipi?
Hii nafasi nataka kuitumia kwa vijana wenzangu, kuonesha creativity, kuonesha utofauti na kuonesha unaweza unachotakiwa kufanya. Yes.
Fasta fasta, watu ambao labda watatu ambao walikuposti pia ukashtuka. Unajua zile labda kuna baadhi ya akaunti za Instagram ambazo zina kick sana, mtu akisikia umepostiwa unashtuka, au labda mtu fulani kakuweka status umeshtuka. Hivi watu watatu ambao wamekuposti either status either Instagram, baadaye ukashtuka ukasema hii mbona kitu kikubwa, ni nani na nani na nani?
Wa kwanza ilikuwa nimemsikia Fido wa EFM. Wow, Fido nakapata, basi kitu kitafika kinachotakiwa kufika. Wa pili iliponishtua zaidi WOLPER. Wow. Nishamaliza pande zote. Kwa sababu dume na jike umependa.
E bana, Instagram wanakupata kwa jina gani ambao bado hawajajua unatumia jina gani? YouTube, Facebook, mitandaoni kote.
Instagram natumia Shaibu Director. YouTube nenda andika Director Shaibu. Unanipata. Bongo Hoods vile vile utakuta film zangu na utaenjoy sana. Mambo ni mengi na tutafanya vingi.
Kuna studio hapa, labda ungetumia hata dakika moja nayo kuweza kuipa promo. Studio inaitwaje, iko wapi, yani namba za simu.
Ningependa hili swala lizungumze producer wangu. Yes.
Producer sio?
Yupo.
Producer, producer, producer. E bana, tuko na producer wa mshikaji hapa hapa tupo katika studio ya kwao. Ni aje mzee?
Shwari, inakuwaje?
Kama kaa ngoma umetengeneza?
Kama kawa. Ya, ngoma nimeitengeneza mimi, kwa kifupi labda nime ucreate mziki kuanzia kwenye hatua ya vocal mpaka mixing. Yeah.
Ugumu wa kutengeneza wapi ambapo uliona hapa poliniumiza kichwa?
Almost idea aliyokuwa nayo Shaibu ilikuwa ni idea kubwa tayari. Na ugumu kwenye kazi siku zote upo, sababu hamna kitu ambacho utakifanya tuseme kisiwe na ugumu. Ugumu upo. Ya, tumepata na ugumu mwingi sana katika kuifanya hii kazi.
Kama upe na upe.
Challenges zilikuwa nyingi. Yaani nikisema nianze kuzielezea, sema muda utatosha. Yeah.
Basi mimi nakupa shavu, director nani?
Ah, mimi sio director.
Producer nani?
Okay, mimi naitwa producer Tony Drizz. Yeah, Drizz Beats, yeah.
Au sio?
Yeah, niko ndani ya studio inaitwa Wise Empire.
Studio wapi inapatikana? Kuna mtu yuko mkoani pia anataka kuja kurekodi ambapo karekodi Shaibu.
Inapatikana. Yeah, studio sio Shaibu tu. Hapa ishatoka Chuki ya Slay. Ishatoka ngoma nyingi. Yeah, ishatoka ngoma ya Deni ya Linex, ishatoka Too Late ya Linex pia pamoja na Jide. Yeah, so zimefanyika ngoma nyingi hapa. So watu wasogee, studio ziko Sinza Koremi anytime. Namba ya simu ni 0715 46 06 06. Nyingine ni 06 94 05 68 25. Yeah, watatupata. Drizz Beat, Wise Empire. One love.
Au sio?
Buku.
Hamna tena buku, au sio? Eh bana, matango nyanya buku zote ziko fresh, au sio?
Matango matango nyanya. Yote yanapatikana hapa, matango matango, nyanya nini, karoti karoti, hoho, vyote vikija hapa ni unavipata.
Hogo. Hata hogo.
Mpishi mwenyewe nipo hapa, Drizz Beat.
Au sio?
Yeah,
Dongo tu hapo linasubiriwa. Kitu cha mwisho kabisa tena.
Yo.
Ongea chochote tena. Muda wako
Kitu cha mwisho bado viko vingi.
Iko vipi?
Napenda kuambia Watanzania, najua mmekipokea kitu changu kwa mikono yenu miwili na moyo wenu mmoja, na sitawaangusha. Tufuatilie kazi na tupendane, au sio?
E bana, kikubwa zaidi ni support tu ya washikaji ambao wanaitaka kutoka kwenu. Wameelezea hapo akaunti zao za Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. So,
Sema yangu sijaelezea bwana. Mimi utanipata kwa Tony Drizz Official. Yeah. Ukiandika Tony Drizz Official tu umenipata.
Umejisogezea shavu lako. Haya bana. Tony Drizz Official ndo Instagram anapatikana kijijini kule. So fanya mchongo wa kufollow uweze kuona vitu vingi kaa hizo, na kama wale ambao wanahitaji kuja kufanya ngoma studio, umeambiwa iko Sinza kwa Remi, namba za simu amezitaja, au sio? Hii ni Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sport.